Simba ubaya ubaya ubaya. Asanteni sana. Kwa maslahi ya wanahabari, naombeni nikae chini, naamini sauti mtaisikia. Si mnaniruhusu? Haya basi, nitazungumza alafu baadaye nitasimama. Mtaniona. Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club Hamisi Kisiwa, viongozi wa Simba mkoa, viongozi wa Simba wilaya, viongozi wa tawi la Simba Kimanga Darajani, mashabiki wa Simba, itifaki imezingatiwa. Ubaya. Asanteni sana kwa kunialika na kutualika kuja kuzindua tawi lenu hili la Kimanga Darajani. Lakini hongereni vile vile kwa kufikia hatua hii ya kuanzisha tawi lenu. Awe DJ nayo mimi. Mchakato umechukua tatu, ni ishara ya kwamba mchakato mwepesi, umekuwa ni mchakato wa muda mrefu, lakini hatimaye tumefika safari yetu ya kufungua tawi letu hapa Kimanga. Sisi malengo yetu ni kuona matawi ya Simba yanatamalaki nchi nzima. Tunapenda kuona tunapokatiza barabara kuu kunakuwa na matawi mengi ya Simba. Kwa hiyo hapa Kimanga tuone kuna tawi, unapoelekea hadi kufika Kisukuru pote tuone kuna matawi ya Simba, tena matawi yaliyokuwa hai. Lakini Tabata hii ni eneo kubwa kweli kweli, tunahitaji kuwa na matawi mengi hapa Tabata ili tutengeneze ngome kubwa ya Simba eneo hili la Tabata. Kwa hiyo tawi hili ni mfano. Kuna tawi la Kisukuru tulizindua mwaka jana, ndio Mwibe, tulizindua mwaka jana. Tunataka kuona matawi mengi maeneo haya ya Tabata yanaanzishwa na yanakuwa, tuwe na matawi mengi, lakini lengo ni kuwa na umoja wa matawi ya Simba Tabata. Kwa hiyo matawi yote ya Simba hapa Tabata tuwe na umoja wetu ambao tutakuwa tunafanya mambo yetu kwa pamoja. Tabata yote kuanzia Dampo kuja Kimanga kwenda Kinyerezi, Kisukuru, yote kuwe na umoja wa matawi ya Simba. Kazi yetu itakuwa ni kuipambania na kupigania Simba Sports, na mimi ndio nitakuwa mlezi wa matawi ya Simba Tabata. Cheo nimejichagua mwenyewe, mkurugenzi wa matawi Hamisi Kisiwa. Tena kwa sababu mimi naishi huku Tabata, matawi yote chini yangu ni kama mlezi, lakini kila mtu atakuwa na tawi lake, lakini tutakuwa na mwamvuli mmoja Wa umoja wa Simba Tabata, ambao jukumu letu kubwa itakuwa ni kuipigania ya Simba Sports Club. Karibia. Imepita hiyo. Na uzuri viongozi wa mkoa hapa, kwa hiyo washautambua umoja wetu hata. Ndugu zanguni, hili ndo tawi la kwanza, shughuli yake inafanyika baa, na hiyo ndiyo asili ya Tabata. Yaani kwa ufupi, hayo ndiyo maisha yetu watu wa Tabata, na ndio maana shughuli hii ya uzinduzi wa tawi imekuja kufanyika humu ndani baa, na tungechelewa kidogo tukafika hapa kwenye saa 10, 11 hivi, tungekuta wanachama wote wako chakari. Hiyo ndiyo Tabata. Ni vyema mzee Kisiwa ukawajua watu wako na hulka zao. Wewe umezoea Buguruni, sasa hii ndiyo Jamhuri ya Tabata. Watu wanakula nchi kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Tabata ndiyo sehemu pekee zao huwa hazifungwi. Shughuli inafanyika hapa. Hizi watu bado wako sawa, lakini muda unapozidi kwenda watu wanazidi kupendeza. Hao ndio watu, lakini sio kesi, ndio maisha tuliyochagua. Kwa hiyo tuendelee kufurahia, tuendelee kujipongeza. Jambo msingi ambalo ningependa kusisitiza watu wa Tabata, watu wa tawi ya Simba Kimanga Darajani, ya kwamba tarehe 19 tuna muhimu na Simba. Tarehe 19 kuanzia jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club tuna jambo letu pale. Tuna kazi ya kwenda kumkaanga mtu tarehe 19. Tuna kazi ya kwenda kumkamua mtu tarehe 19. Tuna kazi ya kwenda kumnyonyoa mtu tarehe 19. Tarehe 19 tuna kazi ya kwenda kumpelekea mtu ubaya ubwela. Kwa hiyo ndugu zangu wana Tabata, kila mmoja aanze kujiandaa kuanzia sasa, zikiwa zimesalia siku 6 pekee, atambue ya kwamba Jumapili ijayo kama hii tutakutana hapa kwenye tawi letu la Kimanga kwa ajili ya kusherehekea kwa imefanywa siku ya Jumamosi yake. Asante ndugu zanguni wana Tabata, Jumamosi tuna vita kubwa kweli kweli. Ni lazima tujiandae vilivyo Kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda vita hii, na safari hii tumedhamiria kushinda vita hii, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kushinda vita hii. Tumeshajiandaa, tunaendelea kujiandaa, tumejiandaa, tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tarehe 19 tunapata ya mpinzani wetu. Maandalizi yanayofanyika ni makubwa, maandalizi yanayofanyika ni kabambe, na lengo letu ni kuona ya kwamba tunapata ushindi siku hiyo. Lakini zoezi la kupata ushindi siku hiyo, mwenyekiti, mziki wa bei rahisi huo au Simba mwenzetu mmempa tena kwa aibu. Hiyo ndugu zangu, dhamira ya kupata ushindi ipo. Huu hauwezi kupatikana bila Simba wa Kimanga Darajani siku ya tarehe 19. Wana Simba, tufanye kinachowezekana, tujiandae kuanzia sasa, tununue tiketi zetu kuanzia sasa. Tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa tangia jana. Bei ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, shilingi 10,000 machungwa, shilingi 20,000 VIPC, 30,000 VIPB na mzunguko na VIP ni shilingi 50,000. Tiketi zote hizi zina na kuwasubiri wana Simba, tukutane kwa uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukaipambanie Simba yetu, tukaipiganie Simba ini, tukaandikishe ushindi kwa pamoja. Wana Simba, tukishikamana, tukiungana, tukasimama imara na Simba yetu, hakuna mtu yoyote wa kutusumbua siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba wa Kimanga, nisiwachoshe sana. Muhimu kila mwana Simba ajiandae, ajidhatiti, apambane anavyoweza. Tarehe 19 tukutane uwanja wa Benjamin. Hakuna mwana Simba siku hiyo akabaki hapa Sunrise Bar anaangalia mpira badala ya kuja Benjamin Mkapa. Kila mwana Simba ahakikishe tarehe 19 anaamkia Benjamin Mkapa. Mwenyekiti, kusanya watu wako, kodisheni magari mengi mnavyoweza, wote tukutane Benjamin Mkapa siku hiyo. Safari kwenye tawi, tujumuike kwa pamoja. Chukua vitu vyako hapo kaunta, jipigilie vibaya vibaya, njoo kesho. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme asanteni sana kwa kutualika. Tayari mmefikia hatua nzuri ya kuanzisha tawi. Kinachopaswa ni kulilinda tawi lenu, kuliendeleza tawi lenu na kulifanya matawi makubwa ya Simba Sports Club. Nyinyi ni tawi dogo, ni tawi jipya, mnapaswa kuishi kwa nidhamu mliyokubali, mnaishi kwa kuheshimiana na vikao vyenu mfanyie hapa, mtavurugana kwa kuwa yuko sawa. Ni sehemu ya ofisi, mfanye vikao vyenu pana ya Simba Sports Club. Asante sana. Nipende kutambua uwepo wa ndugu yangu Kinyago, amekuwa mpambanaji muhimu kwenye harakati zetu mbalimbali za hamasa. Tunakoenda kwenye jua, kwenye mvua, Kinyago tuko naye kuhakikisha kwamba anaipambania Simba yake na Mashabiki wetu wanajumuiya kwenye harakati mbalimbali za kuipigania Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, sasa nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kumkaribisha mkurugenzi wa matawi na wanachama wa Simba Sports Club aje kutupa wosia wake na hotuba. Lakini kabla sijamaliza, mwenyekiti, kuna mali moja nimeiona pale. Hebu sogea kidogo hivi. Ewa. Msimamishe shemeji yenu. Asante sana. Yaani ghafla tu nimempenda huyo dada. Kwa hiyo kama yuko na mwenzie hapa tutazungumza, lakini nimeshindwa kujishikilia. Imenibidi niseme tukutane mzee, kutoka karibu.
Hizo kwenye mashine.